Nyinyi mnajua tumekuwa na matatizo makubwa sana ya mahali ya watoto wetu kusoma. Hii Nairobi watoto wengi hawapati nafasi ya kwenda shule kwa sababu madarasa ni machache. Mimi nimekuja hapa Kibra leo kwa sababu Nairobi nilisema wakati tunajenga madarasa ya CDF pia nitaongeza pesa ya national government ya kuongeza madarasa hapa Nairobi. Na leo nimefika hapa kwa sababu hapa tumejenga madarasa mapya 8 na nimekuja ku hand over hizo madarasa ndio watoto wetu wa Raila Education Center wapate mahali ya kusomea na waendelee na masomo yao. Kibra hoye! Mnajua tulikuwa na wanafunzi 400, lakini kwa sababu tumeongeza madarasa, watoto hapa sasa wanafunzi wameongezeka, wamefika wanafunzi 900. Na mimi nataka niseme ya kwamba jamii ya hapa Raila Education Center tutazidi na kushirikiana na nyinyi, tutawaongezea nafasi na msaada, tuhakikishe hakuna mtoto wa Kenya anawachwa nyumbani, hakuna mtoto wa Kenya anakosa elimu kwa sababu hakuna mahali pa kusoma. Ni kweli ama si kweli? Mimi vile vile nimekuja hapa kuambia hivi. Nimeambiwa na mwalimu mkuu ya kwamba kuna walimu 6 ambao wako hapa Raila Education Center ambao ni walimu wa Board of Management, hawajaajiriwa. Sasa wewe mwalimu mkuu, nipatie information ya hawa walimu 6. Kufikia wiki ijayo nitawaweka ni waajiri kwa TSC, ndio musiendelee kuwalipia. Tunataka kupunguza gharama. Tunataka hawa watoto wote wasome na waalimu walipwe na serikali, kwa sababu hapa mbele mimi niliwaeleza wananchi wa Kenya ya kwamba elimu tutahakikisha inafikia watoto wetu wote. Tumeajiri waalimu 100,000. Tutaajiri wengine 20,000 mwaka huu, ndio tuhakikishe hakuna mtoto wa Kenya anaenda shule anakosa mwalimu. Niliwaeleza tutajenga madarasa zaidi. Tumejenga madarasa 23,000, 8 ya Raila Education Center hapa. Mimi leo nakuja ku hand over ikiwa imekamilika. So this is part of our greater plan, making sure that every child in the Republic of Kenya has a space to learn and has a teacher to teach. Na ndio sababu hiyo tumesema hapa Raila Odinga Center we are handing over 8 classrooms complete, and we are going to hire the 6 teachers that currently are under Board of Management so that we can improve learning outcomes in this institution, in Kibra, in Nairobi and in Kenya. Mnasema tuendelee ama tuendelee? Tuendelee ama tuendelee? Mimi nataka nitangaze nikiwa hapa, kuna manyumba hapa mbele ilikuwa imejengwa na railways, manyumba 900 ilikuja ikakwama. Sasa mimi nimeamurisha housing waende pale wakamilishe hizo nyumba 900, alafu tuwapatie watu wa Kibra waweze kuishi hapo ndani. Hizo nyumba tunataka tuzikamilishe before the end of this year. Na pale pia bado tuko na sehemu ambayo tunaweza kujenga nyumba. Mimi nawaambia watu wa Kibra, pale tutajenga nyumba ingine between 2 and 3,000 ndio tuwapatie watu wa Kibra. Nia yangu ni kuhakikisha kila mwananchi wa Kenya, hasa wale wanaishi katika vitongoji duni, wapate nafasi ya kuishi katika makao ya kisasa Affordable housing, social housing, so that we can eliminate the slums and make every Kenyan live in a decent house. Mimi leo vile vile naenda kule Lang'ata because we are building another 15,000 housing units. Wakenya mimi nawashukuru kwa hiari yao wameondoka mahali walikuwa wanaishi, ndio tuwajengee manyumba, ndio tuhakikisha kwamba tunabadilisha sura ya city yetu ya Nairobi. Mimi nawaeleza watu wa Nairobi, as I made a commitment, nimekubaliana na county government, nimekubaliana na governor wenu na MCAs wote pamoja na wabunge wetu wa Nairobi ya kwamba Nairobi kwa sababu ni capital city ya Kenya, tunawaongezea bilioni 80 kujenga barabara mpya kilomita 260 hapa Nairobi, kuweka mataa mpya 40,000, tuondoe giza, tuweke mwangaza, ndio Nairobi ikuwe kama city ya Kenya. Tuondoe takataka, tusafishe Nairobi. Mimi nawaambia watu wa Nairobi, kufikia mwisho wa mwaka huu, you will have a different city. You will have a city that qualifies to be the capital of the Republic of Kenya, because we have made that commitment. Nairobi hoye! Nairobi hoye! Tuendelee ama tuendelee? Mimi nawauliza watu wa Nairobi, mnataka tubadilishe Nairobi, sio? Tujenge affordable housing, tujenge madarasa ya watoto wetu, tuondoe takataka, tujenge barabara, tuweke lighting, tuondoe giza, Nairobi ibadilike. Tuendelee ama tuendelee? Tuendelee na kazi ama mnataka wale watu wa fitina mingi na ukabila mingi watuletee kasheshe hapa Nairobi? Mimi nimewaeleza wale wanajaribu kushindana na sisi, nimewaeleza leteni track record yenu, leteni sera yenu na mpango yenu na maono yenu na ajenda yenu. Hawa Wakenya wako na akili, watajua nani amefanya kazi, nani hajafanya kazi. Ni kweli ama si kweli? Mashindano sio ya matusi, mashindano sio ya ukabila, mashindano sio ya chuki, mashindano sio ya kisirani na kiburi. Mashindano ni ya mpango na sera na ajenda na maendeleo ya kubadilisha Kenya yetu. Kila kiongozi kutoka MCA kwa mbunge kwenda governor kwenda senator kwenda mpaka rais apimwe. Kila kiongozi apimwe na ajenda yake na apimwe na kazi ile amefanya. Mtu hajafanya kazi yoyote asitusumbue. Mtu mwenye hana mpango yoyote awachane na sisi. Mtu mwenye hana maono na sera awache kuhangaisha Wakenya. Sisi tunataka tuende mbele kama Wakenya. Nairobi tunaelewana ama hatuelewani? Tuendelee ama tuendelee? Ndio mimi nimesema broad based inayounganisha sisi wote, inayoleta Kenya Wakenya pamoja. Ndio mimi niliunda serikali nikishirikiana na Raila Amolo Odinga, kiongozi wetu aliyetuacha, ya kwamba tutatembea pamoja, tutajenga serikali ya kuunganisha Wakenya wote, tuondoe kisirani ya ukabila, tuondoe chuki, tuondoe ubaguzi, Kenya iungane, kwa sababu umoja ni nguvu. Ni kweli ama si kweli bwana? Kibra hoye! Mnasema tuendelee ama tuendelee? Tuendelee ama tuendelee? Wale wanasema tuendelee, nione kwa kazi. Kwa hivyo Kanairo mnasemaje? Ati Kibra mnasemaje? Ati Kibra mmeamuaje? Hebu nione tutam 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 tutam. Basi wacha nichukue nafasi hii